Yes, hello mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Badilika-tv na mbele yako ni Malaika wa Simba. Bila kupoteza wasaha, tunakwenda kuongelea mambo mawili matatu kuhusiana na dabi iliyochezwa hapo juzi tarehe 3. Malaika, habari yako bwana?
Naam. Habari yangu ni mzuri kiasi chake.
Malaika, mnyama dhidi ya Dar es Salaam Young Africans wameibuka kwa goli 2-2. Yaani ni suluhu ya kufungana goli 2-2. Malengo yalikuwa ni kushinda mechi ili kupunguza gap la pointi ili kuwania ubingwa, lakini sasa zimebaki zile zile pointi 5. Hem, tuanzie hapo kwanza. Mechi wewe ulionaje kwanza?
Mechi kila mmoja aliona. Kwa upande wangu mechi niliona mzuri kwa sababu kila timu zimecheza kwa wakati wake, wameachiana muda kucheza na muda ambao waliocheza na kila timu zimepata matokeo, kwa sababu Simba alivyoanza mchezo kipindi cha kwanza, yani dakika ya kwanza alianza kwa kumshambulia Young Africa na mwisho wa siku akapata goli mbili. Kwa hiyo baada ya hapo naye pia Young Africa akaweza kujibu mapigo, naye pia akarudisha mashambulizi akapata goli moja. Lakini pia kipindi cha pili na pia tulivyoingia naye pia akaongeza mashambulizi zaidi na mwisho wa siku akapata goli la pili. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri, miongoni mwa michezo bora sana ambazo muda mrefu tulikuwa tumeimisi kuiangalia dabi kama ile, kwa sababu tumeona dabi ya tarehe 1, tumeona dabi ya ufunguzi wa ngao ya jamii, tumeona dabi ya Zanzibar ambayo muungano sio amani. Kwa hiyo dabi zote ambazo msimu ambazo tumeangalia hatujauona dabi nzuri kama dabi hii ya tarehe 3. Na nikiseme tu kwamba sio msimu huu tu, tuna takriban misimu mitano hatujawahi kuona dabi bora kama hii dabi ambayo ya juzi, kwa sababu kila mmoja alikuwa na uwezo wa kucheza kwa wakati wake. Yaani hakuna mtu ambaye sema alibana uwanja alifanyaje, ni hapana. Kwa hiyo walicheza vizuri na pia matokeo yakawa 2-2. Lakini kwa Simba Sports Club ule mchezo wetu ulikuwa ni mchezo wetu. Simba tulipaswa kushinda na tulipaswa kushinda, lakini mwisho wa siku uzembe wa kocha Steven Beck ambao alofanya ukapelekea kwamba Simba kuweza kusare 2-2. Maana yake nini? Kwamba Simba tumeweza kunyoosha mikono, yani tumenyoosha mikono, maana yake tumekubali kwamba sasa Young Africa tumempa ubingwa sisi wenyewe kwa mikono yetu miwili. Si mwadhuri eh? Yani tusitafute sasa mtu mwingine eti timu nyingine eti labda Pamba Jiji asijui eti akina Chobwedo eti kwamba watupe msaada wa sisi eti kuweza kufanyaje kuweza kuwa mabingwa, na wakati sisi ndio tulipaswa tuanze kuwapunguza pointi 3. Baada ya pointi 2 hizo ndipo tungeomba msaada kwa Azam, kwa JKT au kwa TRA ambayo ni kina Chobwedo, sawa. Lakini sasa hatuna kisingizio kwamba sisi wenyewe Simba tumeshindwa kupata alama 3 dhidi ya Young Africa, kupunguza pointi 3. Kilichobakia sasa hivi Young Africa apewe tu bingwa wake wa ligi, sisi Simba tupambane tuweze kuchukua labda hata CRDB. Tumechukua muungano ndani ya bara, tuchukue hata CRDB.
Malaika, kama sikosei, nikukumbushe nikurudishe nyuma hapo kidogo, wakati Clatous Chota Chama anatangazwa kutoka Singida Black Stars na kurudi Unyamani Simba Sports Club, uliongea mengi sana ukasema kwamba Chama hana uwezo tena kuisaidia Simba Sports Club. Vipi sasa hali yake, wewe unaionaje sasa hivi pale Unyamani?
Kwenye hatua hiyo ya Clatous Chama, mimi niseme tu kwanza, unaposema Clatous Chama, cha kwanza hebu naomba nipige magoti, nimuombe radhi Clatous Chama. Sawa? Naomba nipige magoti hata kwa kukunja tu mikono ni miguu yangu. Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, mimi malaika wa Simba ninakupigia saluti na kuomba msamaha kwa mambo yote matusi, kebeli ambazo nilizizungumza, nadhani uliziona na watu nadhani waliona kwamba nilikukebei sana, ila wanasema usiolijua ni usawa na siku wa kiza. Clatous Chama, shikamoo. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Nilipokosea Chama unisamehe. Wewe hakuna zaidi, wewe ni mwamba. Yaani Clatous Chama wewe ni mwamba. Kwa hiyo nitaka niombe radhi kwanza kwa Clatous Chama, naomba nisamehe na Watanzania wote, watu wa Simba wote, na pia wamfikishie hii tunasema msamaha wangu aufikishie kwa Clatous Chama kwamba malaika wa Simba nimeomba msamaha kwa yale ambayo niliyoyanena katika kinywa changu baada ya kutoka Singida Black Stars kuja Simba Sports Club.
Ndio.
Hanisamehe.
Tuongelee sasa kiwango chake ndani ya Simba Sports Club. Dabi ya Kariakoo kakutana mechi tatu na Dar es Salaam Young Africans. Mechi ya kwanza ikiondoka suluhu ya bila kufungana pale tarehe 1 Zanzibar Amani. Ya pili ambayo sio NBC Premier League, hiyo ni Muungano Cup, akasababisha penati dakika za mwisho kabisa za nyongeza 120, dakika ya 118 akasababisha penati. Ikazua gumzo, kwa nini Chama achoki akicheza, kwa nini Chama hivi? Hatimaye jana juzi tena tarehe 3 naye akafanya maajabu, what a goal, analifunga pale Chama goli ambalo mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe linatikisa mitandao ya kijamii duniani, ulimwenguni kote. Hem, tuongelee kwanza uwezo wake Chama.
Nikisema nizungumzie zaidi uwezo wa Clatous Chama, kuna kwanza mwanasoka yote katika nchi hii na Afrika Mashariki na Kati na Afrika mzima ambaye asiyemtambua uwezo wa Clatous Chama. So Clatous Chama kwamba tunachoumia watu wa Simba au mimi nachoumia kwamba inakuwaje sasa, mbona kadri anapo umri unavyozidi kwenda ndipo anapozidi kuwa mtamu. Yaani Clatous Chama kadri anapozidi kuzeeka na ndipo anapozidi kuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo tunahudhunika watu wa Simba, mimi nahudhunika. Kuna wakati nawaza kwamba Chama tumfanyie nini ili mradi kwamba lile zao la Clatous Chama tuweze kubaki nao kwenye klabu ya Simba. Yaani nawaza yani nawaza malaika wa Simba. Yaani kwamba wanawake wa Simba wote, masista du wa Simba. Ni waombe masista du wa Simba wote. Sawa. Ni waombe masista du wa Simba ili mradi kuweza kuinusuru Simba na kuweza kuweka mzao au uzao bora kwenye klabu ya Simba. Chama tunapaswa watu wote wa Simba ambao ni masista du wajikusanye wote, basi wafanye kila ima, watembee na Clatous Chama yake, walale na Clatous Chama ili wazae mtoto na Clatous Chama na mtoto awe wa kiume. Yaani masista du wote wakishindwa, basi mimi nitamchukua dada yangu. Wakishindwa masista du wa Simba kuweza kumzalia Clatous Chama, basi mimi malaika wa Simba nina dada zangu, ninao hawa wanne, wote wamenyooka wazuri yani.
wanne
Nitamchukua dada yangu mmoja nitampatia Clatous Chama ili mradi kwamba hatuzalie mtoto wa kiume, ili ule udambu udambu, ule uwezo basi ubaki katika taifa hili. Clatous Chama anapaswa kuwa awekewe sanamu kwenye klabu ya Simba. Yaani Simba pale ukienda pale makao makuu ya Simba, sawa, tunaita pale Oyster Bay. Pale panapaswa Clatous Chama awekewe sanamu kwa mazuri ambayo Clatous Chama ambaye anayafanya. Kwa hiyo niwaombe sana, niombe sana Clatous Chama, niwaombe sana wanawake, masista du, warembo wa Simba wote, naomba wamzalie Chama. Yaani wamzalie Clatous Chama mtoto. Ikiwezekana watoto wao wengi, ili katika wengi wao lazima mmoja atakuwa bora, atakuwa na uwezo kama Clatous Chama.
Sasa kwa kumalizia Malaika, tukitoka NBC, dabi ya Kariakoo inanukia pale CRDB Federation Cup. Unahisi unamtamani bado kukutana na Dar es Salaam Young Africans?
Unajua niseme tu kweli, kwa mpira ambao tuliocheza tarehe 3, ule mpira kuna wakati una maumivu sana katika ndani yake. Ninaweza nikasema Simba au mimi malaika wa Simba leo kesho namtamani da Yanga Africa, lakini kuna tatizo ambalo tatizo hilo limejionyesha katika ile mechi ya tarehe 3. Na tatizo hili kwamba kocha analo sana. Kocha Steven Barker. Steven Barker ana matatizo, na niseme inawezekana Steven Barker kuna mchezaji pale sijajua kwamba amemuoa mwanae au la, sijui. Lakini kwa tukimwangalia Steven Barker, mahaba aliyokuwa nayo ya Maema anadhihirisha kabisa kwamba inawezekana Maema Barker Steven ana mtoto wa kike, alafu Maema kamuoa mtoto yule, au anatembea naye au kataa naye, kwa sababu tunamuona Maema katika mchezo amepotea dakika 20 tu, lakini Steven Barker mwiko mkubwa sana kumfanya sabu Steven Maema. Lakini alikadhalika Steven Maema na benchi lake lote la ufundi, wale wote hawana jicho la kuona kwamba kinachoendelea katika pitch. Hawana, ndio kusema hawana jicho la kuona kinachoendelea katika pitch.
ila wana jicho la kupanga kikosi cha first 11. Ila kwamba baada ya first 11, je, ni nani dakika hizi amefanya vizuri, na ili tuweze kupata matokeo tufanye nini mapema ili tupate matokeo? Hicho kitu Steve Barker na benchi lake la ufundi, hiyo akili wale wote hawana. Na ndio maana nasema tukiomba tena tukutana na Yanga Africa kwenye CRDB, akifanya ule ujinga ambao alifanya tarehe 3, Yanga anatufunga. Yanga anatufunga kwa sababu Steve Barker hana mifumo hana mifumo ya kiushindi. Yaani anajua kufunga goli tu, hajui kutafuta njia na mianya kuziba lile goli watu wasipate kulichomoa. Sio mechi hii tu ya Yanga. Simba tuna matatizo hayo toka Steve Barker aje. Wakati yuko Fedro, akikufunga goli moja baba uchomoi. Uchomoi. Yaani Fedro alikuwa anajua namna kwamba hapa nimeshafunga goli moja, anamwita moja moja bana, hapa haina haja kufunguka, tunacheza katika mfumo huu. Lakini Steve Barker Mungu kamjalia tu ana mwili mkubwa kama John Cena, lakini akili kichwani ya kuona, kung'amua matokeo, kubadilisha matokeo, huyo Steve Barker hana. Kwa hiyo nikisema tunamtaka Yanga Africa, tunaweza tukamfunga. Je, lakini ili tuweze kumfunga Yanga Africa tusipate magoli mapema. Haki la mimi naambia. Kwa akili ya Steve Barker na benchi lake la ufundi, ili tuweze kumfunga Yanga Africa na tukapata matokeo, tunapaswa tutumie staili ya ile Zanzibari, ya ile tarehe 1 pamoja goli lifanyaje, tulikataliwa. Lakini ile staili ile Simba tunaweza kumfunga Yanga na tukapata matokeo. Ile tofauti na staili ile, Simba kumfunga Yanga kama tunabahatisha, ila Yanga anaweza kutufunga sisi hata mechi kama yani tukicheza.
Shukrani sana Malaika.
Asante sana.